Yeah, anajua mahitaji yetu.
But in prayer, that shouldn't be all we do.
Second.
In prayer, that shouldn't be all that we do.
Yeah, katika maombi yote sio kusema kwamba kila kitu tutakuwa tunafanya.
Remember at the beginning when I asked Jessica to help me?
Kumbuka kwamba wakati nilipoomba msaada kutoka kwa Jessica,
And I just came and I just wanted stuff.
so nilikuwa namwendea Jessica nikikuwa namuomba tu anipe vitu.
Imagine how you would feel if someone was just asking you for stuff all the time.
Fikiri kwamba mtu kila kazi yake ni kuyaka kwako kila wakati, kuwa naombaka msaada kwako tu, hakuna vingine.
But not actually wanting to know you
Lakini hajali kutafuta kujua wewe ni nani.
and spend time with you
Hataki kuwa na muda mzuri wa kuwa na wewe.
and get to know you.
Hataki kukujua wewe ni nani.
And then this is prayer,
Na hii ndiyo maombi.
coming to the Lord.
Msema amina kwa Mungu.
Amen.
Amen. So Jesus now is going to teach his disciples. He's been teaching them, but he's going to show them how to pray.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake jinsi ya kusali.
In verse 9, Jesus says, in this manner, therefore, pray.
Ukisoma mstari wa 9, Yesu anaonyesha jinsi ya kupray, ya kuomba.
Jesus is so wonderful.
Kwa hiyo Yesu eko lake anakuwa lake bien.
He doesn't tell us to pray and then not teach us how to do it.
Okay, Yesu hawezi kukwambia uombe lakini asikufundishe jinsi ya kuomba.
Amen.
Amen?
Amen.
He wants us to pray.
Anataka wewe uombe
Mm.
And he's a good father.
na ni baba mzuri.
Amen.
And if we ask anything in his name,
Ukiomba kila kitu kwa jina lake,
he's a good father. He won't give us bad things.
ni baba mzuri na hawezi kukupa kitu kibaya.
Mm.
Amen. You may have heard this and prayed this prayer yourself.
Unaweza kuomba na kujisifu peke yako.
It says, Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debts as we forgive our debtors. And do not lead us into temptation, but deliver us from the evil one. For yours is the kingdom, and the power, and the glory forever. Amen.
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 Basi hivi ndivyo mnapaswa kusali. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanya duniani kama mbinguni.
Mm.
Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu.
Mm.
Amen.
Amen.
Amen. So who's prayed that prayer?
Amen.
Nani huwa anasali hivyo?
Wonderful. Some of you have.
Okay, miongoni mwenu wengi wanafanya hivyo.
Mm.
Who's prayed that prayer?
Nani anasali hivyo?
Some more? Oh, some more.
Nani anasali hivyo?
Amen. It's a wonderful prayer that Jesus taught his disciples.
So ni sali safi sana ambayo Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake wasali.
But sometimes we can just say it, you know what the word rote means?
Mm.
Right.
Sometimes we can say things rote. We just say the whole prayer without understanding what it means.
Okay. Wakati mwingine tunaomba vitu bila kujua maana ya maneno tunayotumia.
Mm. Mm.
We just say it as a religious thing.
Okay, tunafanya vile kama vile neno ya kidini.
Mm.
When I was a little girl in school, we said this prayer every morning.
Wakati nilikuwa msichana mdogo nikiwa shuleni, nilikuwa na mimi nafanyaka hii sala.
We said, Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen.
Kwa hiyo hivyo ndo alikuwa anasali wakati alikuwa msichana mdogo saa yule shuleni.
Amen. Amen. But I had no idea what I was talking about.
Kwa hiyo hakuwa anajua yuko anaongea anasema vitu gani.
Mm.
Alikuwa tu anasali hivyo, anasali hivyo sababu ndio hizo walimfundisha.
Yeah.
Jesus didn't say to
Sababu alikuwa mtoto mdogo.
Mm.
us, just pray these words.
Yesu hakusema, hakutufundisha kuwa tu natumia yale maneno.
He said, pray in this way.
Alisema muombe kwa njia ile.
Mm.
And so the very first thing that Jesus teaches them to pray
Kitu cha kwanza ambao Yesu aliwafundisha wanafunzi wake,
is, Our Father in heaven,
Baba yetu uliye mbinguni,
hallowed be your name. Hallowed. If you read that, you'll be there.
jina lako litukuzwe.
Yeah, very good.
Yeah.
Yeah, hallowed. So it's the very thing, first thing Jesus does is teaches them who they're praying to.
Kwa hiyo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake wamuombe nani? Nani mwenyewe inatakiwa watolee ile sala.
So when we're praying, we need to know who we're speaking to.
Unapokuwa na sala inatakiwa ujue uko unaongea na nani.
Ndio.
Something very interesting here.
So hiyo ni kitu ambacho kiko très intéressant.
He teaches us to pray to our Father.
Mm.
Alitufundisha tuwe tunaomba kwa baba yetu.
God is our Father.
Mungu ni baba yetu.
Mm.
He's our loving Father.
Ni baba yetu mpendwa.
Amen.
Our Father tells us that there's a family
Baba yetu anatuambia kwamba tuna familia na watoto.
with children. And those children come to their father when they need things.
So wale watoto wanaenda kwa baba yao wanapokuwa wanahitaji kitu fulani.
Mm.
And those children have a relationship with their father.
Kwa hiyo watoto wana mahusiano na baba yao,
They love him, they know he
Mm.
wanampenda na anajua na yeye anawapenda,
loves them. They have a relationship with him.
wako na mahusiano na yeye.
Do you know God as your Father?
Eske unamjua Yesu kama vile babako?
Mm.
In your heart, do you know that he is your Father?
Eske ndani ya moyo wako unajua kwamba yeye ni babako?
Because it tells us that we're born again by the Spirit of God.
Alisema kwamba tumezaliwa tena upya katika Roho.
Mm. Amen.
Not by the will of man, not by the will of man, not by man,
Second? No part. Okay. Sio katika mapenzi ya wanadamu,
Mm.
not by the will of the flesh,
sio katika mapenzi ya mwili,
but by the will of God.
ila katika mapenzi ya Mungu.
When you're born again, you have a father.
Unapozaliwa upya unakuwa na baba.
You've been born of incorruptible seed.
So, second.
You've been born again of incorruptible seed.
Okay. Unazaliwa katika mbegu isiyokuwa na hatia.
Mm.
You're born into a family.
Unazaliwa katika familia.
Amen?
Amen.
It's the house of God.
Ni nyumba ya Mungu.
Mm.
He's the Father.
Yeye ni baba.
He loves you.
Anakupenda.
You're his children. I'm his children.
Nyinyi ni watoto wake na yeye ni mtoto wake.
Amen.
So we don't need to come to God in fear.
So haitakiwi tuje mbele ya Mungu tukiwa na woga.
Mm.
We know that he loves us and
Tunajua kwamba anatupenda katika nia njema.
Amen.
but we should also be reverent. Reverent. We should also be reverent.
Inatakiwa tuwe na upole na unyenyekevu mbele yake.
Because he is the creator of all things.
Mm.
Kwa sababu yeye ni muumba wa kila kitu, muumbaji wa kila kitu.
Mm.
And he is holy.
Na yeye ni mtakatifu.
Amen.
And he's the judge over all.
Kwa hiyo yeye ni mhukumu wa kila kitu.
So we come to him knowing those things about him.
Second.
We come to him knowing those things.
Knowing what?
Let me say that. We come to God knowing he's our Father,
Okay, tunaenda kwa Mungu tukijua kwamba yeye ni baba yetu,
but that he's also our creator.
ila vile vile ni muumba wetu.
Mm.
Amen. So we come with reverence and respect and honor.
So tunaenda kwake tukiwa na unyenyekevu na kumtii.
We don't come and shout at our Father, do we?
Hatukuji ili tumulalamikie, tumpigie kelele.
Mm.
I hope no one here shouts at their father.
Okay, nafikiri kwamba hapa hakuna mtu ambaye anapoomba anampigia kelele Mungu.
Pastor Rashidi's children don't shout at him.
Mm.
So watoto wa Pastor Rashidi hawampigii Mungu kelele.
No?
Amen.
No, they don't shout at him. So also we don't shout at our Heavenly Father.
So vile vile na sisi hatumpigii Mungu kelele.
Mm.
Amen?
Amen.
We come with respect.
So tunaenda kwa Mungu tukiwa na unyenyekevu na heshima.
The next part of that verse is, hallowed be your name.
Jina lako litukuzwe ndiyo sehemu nyingine ya hiyo verse.
So that just says that he's holy.
So tunasema kwamba Mungu ni mtakatifu.
And we're to honor him.
So we have tunapaswa kumheshimia.
Be respectful towards him.
So inatakiwa tuwe na heshima kwake.
Amen. The very first thing Jesus taught his disciples
Kitu cha kwanza ambacho Yesu aliwafundisha wanafunzi wake
when he was teaching them to pray
wakati alipowafundisha jinsi ya kusali,
is that he is our Father and we can come to him.
aliwaambia kwamba yeye ni baba yetu na tunaweza kwenda kwake.
When we come in prayer, we need to focus on him.
Tunaposali inatakiwa tujikonsantre kwake.
We are to call God our Father.
Inatakiwa tumuite Yesu kama baba yetu.
And so Jesus draws us into a family relationship with God.
So kwa hiyo Yesu alituleta karibu na Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Another part there is it says our Father in heaven.
Kitu ya